Alhamdulillahi rabbil alamin alqaili fi muhkami tanzilihi walikulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru isma Allahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Thumma as-salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin alladhi dhahha bikabshayn amhalayn aqranayn wa ala alihi wa ashabihi wa kulli man sara ala nahjihi ila yaumiddin. Amma ba'd, ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Enyi waja wa Allah, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala bila kuisahau nafsi yangu kuihusia kunako jambo hilo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika Suratul Hajj sura ya 22 aya ya 34 anasema: A'udhu billahi minash shaitani rrajim walikulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru isma Allah, kila umma tuliwajalia ibada ya kuchinja ili wapate kulitaja jina lake Allah subhanahu wa ta'ala. Ala ma razaqahum min bahimatil an'am, kwa kile Allah alichowaruzuku katika wanyama hoa, wanyama wafugwao. Hayo aya hii ndiyo itakuwa nukta ya kuondokea katika mazungumzo yetu ya leo hii. Tutazungumza mambo matano muhimu ya kuyafahamu kwa yule anaotekeleza au mwenye kutaka kutekeleza ibada tukufu ya kuchinja. Moja katika ibada ambazo zina fadhila kubwa kufanywa na Muislamu ni pamoja na ibada ya kuchinja. Na ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema kila umma aliupa fursa na mafundisho juu ya suala kuchinja kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia hakuna ibada tukufu mno katika siku ya Eid na masiku matatu baadaye kama ibada ya kumwaga damu, kwa maana ya kuchinja vichinjwa mbalimbali. Lakini si hivyo tu, mafundisho yanasema kila unyoya wa mnyama ambaye anachinjwa basi huwa ni fadhila na baraka kwa yule ambaye amechinja. Mosi, kufutiwa madhambi yake; mbili, kuandikiwa daraja. Angalia mnyama mmoja awe ni mbuzi, ana manyoya mangapi katika ngozi yake? Ndiyo idadi ya thawabu na ubora anaopata au anaopata kwa yule ambaye mwenye kuchinja. Na kuchinja kunajulikana kama kwa jina la udhuhiya. Jambo la kwanza, udhuhiya katika lugha neno hili hiya dhabhul adhuhiya, ni kichinjwa ambacho huchinjwa ule muda wa duha, muda wa asubuhi baada ya kuchomoza jua, kadra rumhin, kadri ya mkuki, maana amechomoza zaidi, sio wakati nachomoza, chomoza kwa dakika kadhaa. Ule muda unaitwa udhiya, na hata kichinjwa ambacho huchinjwa katika muda huo kikaitwa al-adah au udhiya. Ama kisheria, udhiya ni kuchinja mbuzi au kondoo au ngamia au ng'ombe kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Siku ya Idi na masiku matatu baadaye, yani masiku mane mtawalia mfululizo, siku ya Idi yenyewe na siku tatu baadaye, ambazo kisheria hujulikanwa kama ayamu tashriq, masiku ya tashriq. Jambo la kwanza hilo. Jambo la pili, hukumu yake ni nini? Ipo katika daraja gani ibada hii ya kuchinja ambayo ni tukufu mno? Ni wajib au ni sunna? Wanazuoni rahimahumullah wamekinzana na kuzungumza mengi katika hili. Baadhi yao wakasema ni wajib na wengine wakasema ibada hii si wajib, bali sunna muakkada, si sunna ambaye imesisitizwa, imetiliwa mkazo, imekokotezwa. Na waliosema ni wajib wakatoa ushahidi wa aya pale Allah subhanahu wa ta'ala alipozungumza katika Suratul Kauthar, akasema fasalli lirabbika wanhar, sali kwa ajili ya Mola wako mlezi, wanhar, na uchinje kwa ajili ya Mola wako mlezi. Manake ni amri ya kusali sala ya Eid, na amri iliyofuata hapo ni amri ya kuchinja. Na waliosema ibada hii siyo sunna muakkada wakaja na hoja mbalimbali na kusema amri hii si amri ya kusisitiza, sio amri ya kufaradhisha jambo, bali ni amri ya kuonesha umuhimu na nafasi kubwa iliyopo katika jambo zima la kuchinja. Na wakaja na hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama iliyosimuliwa na sahaba mtukufu radhiyallahu anhu, ambaye anasema Anas bin Malik radhiyallahu anhu anasema dhaha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama dhaha bikabshaini amhalaini aqranain, kwamba mjumbe wa Allah rehma na amani ziwe juu yake naye alichinja siku ya Eid na masiku matatu baadaye, bikabshaini, kondoo wawili, amhalaini, kondoo ambao walikuwa na mabaka mabaka meupe na meusi, aqranaini, walionona kondoo hao. Kwa hiyo ibada hii kwa ujumla wake ni mafunzo kutoka katika Qur'ani tukufu na pia ni mafunzo kutoka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia ni wanazuoni wakubaliana hii ni sunna almuakkada. Jumhurul ulama, wengi katika wanazuoni wanasema hivyo. Jambo la tatu ni kipi kinachochinjwa? Anaochinjwa al-ibil ni ngamia, lakini pia ng'ombe, mbuzi na kondoo. Lakini pia hawa wana masharti yao, au kuna masharti kuwa wao sasa wamefikia muda wa kuchinjwa, wanapaswa kuchinjwa. Kwanza kabisa inaonesha udalili kwamba hawa ndio wanaochinjwa ni aya tuliyotanguliza pale mwanzo inayosema walikulli ummatin, na kila umma, ja'alna mansakan, tumewajalia kuwa na ibada ya kuchinja, liyadhkuru smallahi, ili walitaje jina la Allah, ala ma razaqahum min bahimatil an'am, kwa kile Allah alichowaruzuku kunako wanyama hoa wanaofugwa. Na bahimatul an'am katika lugha ya sheria wanaingia ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Ndio ushahidi kwamba hao tu ndio wanaochinjwa na si wanyama wa aina nyingine. Lakini pia si hivyo, wanapaswa kuwa na sifa kadhaa ili waweze kuchinjwa. Moja, ngamia hapaswi kuchinja isipokuwa awe na umri wa miaka 5. Huyu ndiye amefikia, amekidhi vigezo vya kuchinjwa. Na ng'ombe anapaswa kuchinja kwa udhuhia akiwa na umri wa miaka 2. Huyu ndiye amefikia vigezo vya kuchinjwa. Ama mbuzi na kondoo wanapaswa kuchinjwa wakiwa na umri wa mwaka mmoja. Na baadhi ya kauli zinasema mbuzi awe na mwaka mmoja, kondoo awe na miezi 6, anapaswa amefikia umri wa kuweza kuchinjwa. Na haya ni mafundisho yake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika masimulizi ya Jabir radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama qala, kwamba mjumbe wa Allah rehma na amani ziwe juu yake amesema, la tadhbahu illa almusinna, msichinje isipokuwa musinna. Musinna katika lugha ya Kiarabu ni ngamia aliyofikia miaka 5 Musinna katika lugha ya Kiarabu ni ng'ombe aliofikia miaka miwili. Hizi ni terminology au misamiati ya Waarabu wanaotumia maana ya musinna. Ni ushahidi kwamba ngamia ili achinjwe lazima awe na miaka 5 na pia ng'ombe atakiwa awe na miaka 2. Kisha Mtume akaendelea, illa an yuassara alaikum, lakini mkipata uzito katika hilo hamwezi kuchinja ngamia wala ng'ombe. Akasema fadhbahu jadh'atun min ad-da'ni, chinjeni jadh'atun min ad-da'ni. Jadh'atun katika lugha ya Kiarabu ni mbuzi aliyetimiza mwaka mmoja. Jadh'atun katika lugha ya Kiarabu ni kondoo aliyotimiza mwaka mmoja. Hawa ndio wanaopaswa kuchinjwa. Lakini wanyana hilo wanapaswa kuwa wamesalimika na aibu wa makasoro, kama ilivyo kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, annahu dhabaha bikabshaini amhalaini aqranain. Mtume alichinja kabshaini, kondoo wawili, amhalaini, kondoo ambao wana mabaka meupe na meusi, aqranaini, walionona, waliosalimika dhidi ya kasoro mbalimbali. Na wanazuoni rahimahumullah kupitia hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama imetaja kasoro ambazo hazipaswi kuonekana kwa mnyama ambazo kuchinjwa kwa udhuhia. Mojawapo al-arja'u, ng'ombe au kondoo, mbuzi au ngamia ambaye ni kiguru, maana yake ana ulemavu wa mguu mmoja umekatwa, hana mguu, huyu hapaswi kuchinja. Au yule ambaye, sifa ya pili ambaye hapaswi kuchinjwa, yule ambaye amekondeana mno kiasi kwamba ukimwangalia sema huyu amekonda, labda hali vizuri, huyo pia hapaswi kuchinjwa. Ya tatu, yule ambaye ana maradhi yako wazi, yanaonekana huyu ni mgonjwa, mnyama huyu hapaswi kuchinjwa kwa ajili ya udhuhia. Jambo la nne ni yule ambaye amekatika pembe zake, hasa katika wanyama mara nyingi huwa na pembe. Tukizungumzia mbuzi, kondoo wakati mwingine na pia nani ng'ombe, akiwa amekatika pembe zake, kwa maana labda amepigana mwenzake ana kasoro hiyo, huyu katika sheria hapaswi kuchinja. Hiyo ni nukta ya tatu katika masharti, mambo matano ambayo tutayapata kwa ajili ya masuala mazima ya udhuhia. Jambo la nne, muda gani tunatakiwa kuchinja na kwa kipindi gani tunapaswa kuchinja adahi zetu? Baada salati al-Eid liman sallaha, baada ya swala ya Eid kwa yule ambaye atafanikiwa kupata fursa kuswali swala ya Eid. Ama yule ambaye hatofanikiwa atakadiria masaa kadhaa kwamba sasa naamini walioenda kuswali salatul Eid washaswali tayari, huyu sasa ataanza kuchinja kwa siku ile ya kwanza, azungumzia siku ya Eid, akiwa na akitayakan, akiwa na uhakika tayari watu washatoka katika viwanja au misikiti kwa ajili ya Eid, hapo ndiyo muda wa kuchinja umefika. Na ushahidi wa kwamba kuchinja ni baada ya swala ni aya alotanguliza pale juu katika Suratul Kauthar. Allah anasema fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako mlezi na uchinje. Allah akaanza kuswali kabla ya kuchinja, manake inaanza swala ya Eid inafuatia kuchinja. Lakini pia hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama iliyopokewa na sahaba Azib au Bara bin Azib anasema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama qala man salla salatana, atakaye swali swala yetu, yani swala ya Eid, wa nasaka nusukana, na akachinja vichinjwa vyetu, manake ndio udhuhia hiyo, faqad asaba nusk, amepata fadhila ya kuchinja adhuhia katika siku ya adhuhia. Man dhabaha qabla an yusallia, na atakayechinja adhuhia kabla ya kuswali, falyuiddu makanaha akhar, basi achinje tena sehemu ya mnyama aliyomchinja kabla achinje mnyama mwingine. Pia ni huu ni ushahidi kwamba muda wa kuchinja ni baada ya swala ya Eid na masiku matatu baadaye itafuatia. Na pia katika hilo hilo muda wake unaisha baada thalathati ayamin min ayami tashriq, baada ikishachinjwa baada ya Eid siku moja hiyo, kisha nafuatia mbele masiku matatu baada ya Eid ambapo hujulikana kwamba ayamu tashriq, masiku ya tashriq. Nukta ya tano katika mazungumzo yetu. Je, hiyo inayochinjwa inaliwaje? Inagawiwaje? Mgawanyo wake unakuwaje? Kwa mafunzo Ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, yapendeza mtu agawe mafungu haya mafungu yawe matatu, theluthi theluthi tatu manake. Hadithi iliyosimuliwa na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema, wayut'imu ahla baitihi thuluth, atawalisha familia yake thuluthi moja. Manake kile kichinjwa kama ni mbuzi ama ni kondoo ama ni ngamia au ni ng'ombe, atagawanya mafungu matatu yaliyo sawa, ndio theluthi hiyo. Fungu moja make moja ya tatu ataichukua kwa ajili ya kula yeye na familia yake. Au Mtume anasema wayutimu ahlu baiti athuluth, theluthi moja atakula yeye na familia yake. Wayutimu fuqara jiranihi athuluth, theluthi iliyosalia atalisha majirani zake na watu wa karibu, bila kujali wana uwezo au hawana uwezo. Watasaddaqu ala suali bithuluthi, kisha theluthi ya tatu iliyosalia ataigawa kwa wale ambao wasiojiweza, ambao hawana kitu. Na pia mtume wetu Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an akizungumzia hilo katika Suratul Hajj sura 22 aya ya 27 anasema fakulu minha, kuleni katika nyama hiyo, wa at'imul ba'is alfaqir, na muwalishe wale ambao wenye kuomba wasiojiweza. Na wengine akasema at'imul qani'i wal mu'tarri, fakulu minha, kuleni katika nyama hiyo mnaochinja, wa at'imul qani', na muwalishe wale ambao wamejitosheleza, maana yake hawa wana uwezo, matajiri wana uwezo kuchinja, pia waruhusiwa kuwalisha, wal mu'tarri, na wale ambao hawana uwezo muwalishe. Kwa hiyo unagawa makundi matatu, moja la kwako, mbili majirani, marafiki, hata kama wana uwezo, la tatu la mwisho nakuwa ni wale ambao wasiojiweza. Lakini pia wakati wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, mwanzoni fi sadri alislam, wakati sheria hii inaanza ya kuchinja, waliwaamuru watu wasiweke akiba ya nyama zaidi ya siku tatu. Maanake siku ya Idi na siku, yani zile siku tatu baadaye, maanake siku nne mfululizo mtu asiweke nyama zaidi ya hapo, kwa sababu hali ya Uislamu ilikuwa ni hali ngumu, wengi wana hali mbaya. Iweje mtu aweke nyama ndani ale mwezi mzima wakati kuna baadhi hawajapata? Kwa hiyo Mtume akakataza kabisa kuweka nyama ndani. Lakini baada ya hapo, baada ya Uislamu kupata nguvu na nguvu za kiuchumi zikaenea katika jamii ya Waislamu wa Madina hasa, Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam akawaambia, kuntu nahaitukum an idkhali luhumil adahi fawqa thalathin faamsiku ma bada lakum, nilikuwa awali nimekukatazeni kuzuia ama kutoweka akiba ya nyama za udhuhia zaidi ya siku tatu, lakini kuanzia sasa basi zuieni kila utadhihiri kwenu, manake mnaweza kuweka zaidi ya hapo. Hali kadhalika sheria hii unaruhusiwa kuweka zaidi ya hapo, lakini unaangalia jamii ikoje. Vipi uweke chakula au nyama ya udhuhia katika mafriza, mafriji kwa zaidi ya siku tatu, mwezi mzima, mwaka mzima, wakati kuna kundi la Waislamu, kuna kundi la wasiojiweza, kuna kundi la mafakiri na mayatima na wajane hawajala? Manake hapo haiwezekani ukaweka akiba hiyo, itoe kwa wale ambao wamekosa. Hao ni matano ambao tuyazingatie kuelekea ibada ya adha. Istaghfiru rabbakum tumikuna bil ijaba. Alhamdulillah. Alhamdulillah alqail fi kitabihi alaziz, wa likulli ummatin ja'alna mansakan lahum mansakan liyadhkuru isma Allahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Thumma as-salatu was-salam ala sahibi ar-risala alladhi dhahha bikabshayn amhalayn aqranayn. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Enyi waja Allah, na kuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na pia naihusia nafsi yangu kunako jambo hilo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefuzu na kufaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma an khulafaihi ar-rashidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa ala sa'i sahabatihi ajma'in. Allahumma izza al-islam wal muslimin wa adhilla ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma la taj'al musibatana fi dinina wa la taj'al ad-dunya akbar hammina wala ila an-nari masirina.
Allahumma la tad'a lana dhanban illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala daynan illa qadayta, wala maridan illa shafaita, wala hajatan min hawaiji dunya illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma salli ala Muhammadin fil awwalin, salli ala Muhammadin fil akhirin, salli ala Muhammadin fi kulli waqtin wa hin. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.